Yes, baada ya ukimya wa muda mrefu sasa amerudi tena. Hitmaker Official Nandy ametambulisha lebo yake ya mziki inayojulikana kwa jina la The African Princess, ikiwa na lengo la kuendeleza na kukuza vipaji mbalimbali vya wasanii wanaochipukia. Nandy amefafanua zaidi kupitia post aliyoweka kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kueleza kwamba hiyo itakuwa ikijishughulisha na wasanii wa kike pekee, ikichagiza jinsi hivyo iweze kujishughulisha na sanaa ya mziki wa Bongo Flava, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakikwamishwa. Hata hivyo, Nandy amefunguka kwa kusema, nimefungua milango pia kwa vipaji vya nje ya Tanzania kama ambavyo jina la lebo hiyo linavyojisadifu. Kumbuka tu Nandy ni msanii mmoja ya msanii wa kike ambaye amekuwa anafanya vizuri na amekuwa na comeback nzuri pia, na nyimbo zake zimekuwa zinafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Pia alishawahi kutajwa kama the best performer, pia alishawahi kutajwa kama msanii wa kike anayefuatiliwa zaidi na msanii wa kike ambaye ana ushawishi mkubwa kwa vipaji vidogo. Kumbuka tu hii ni Kiswahili TV. Tuko pamoja na wewe kukuletea habari mbalimbali zinazotrend kwenye mitandao, habari za kijamii, michezo na burudani, kila kitu. Kwa hiyo cha msingi ni kipi? Karibu sana kusubscribe, usiache kusubscribe ili pindi tukikudondoshea habari unakuwa unazipata kwa unafuu zaidi. Karibu sana, hii ni Kiswahili TV.